السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh, maudhui tuliyokuwa nayo ni nani aliyestahili kuwa kiongozi baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kauli sahihi na ndiyo ufahamu wa wema waliotangulia na ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, mstahiki kwenye nafasi ya uongozi baada ya Mtume Muhammad sallama ni Abubakar kama ilivyo katika tarehe na historia. Lakini wapo Waislamu wengine ambao wenye itikadi nyingine ambao ni Mashia mfano wao, wao wanasema hapana, uongozi alichukua Bakari lakini si kwa halali, mstahiki alikuwa ni Saidina Ali. Na hoja zao ndo hizi ambazo sisi tunakwenda nazo ambazo wamezijenga kwamba alistahiki Ali sio Abubakar. Kwa hivyo darasa iliyopita tulikamata hoja yao inayozungumzia hadithul manzila. Hadithul manzila ni hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimwambia Saidina Ali, ala tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Ewe Ali, hivyo wewe huridhii kuwa wewe kwangu mimi ni kama nafasi Haruna kwa Musa, isipokuwa tu kwangu mimi hakuna utume baada yangu, lakini kama Musa na Haruna kwa Musa. Na hii kadhia tulisema ilijitokeza baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipotoka kwenda katika mapambano ya vita, ambapo vita hivi maarufu Ghazwa Tabuk. Waislamu walikwenda katika wakati mgumu sana katika eneo hilo kwa ajili ya kupambana maeneo ya juu ya Sham, nchi za Ulaya huko. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu walibakia Madina, Na makundi yalibakia ni makundi makuu sita. Kundi la kwanza ni wale ambao Mtume salama aliyetoa agizo kwamba wabakie, na hao ni miongoni mwao Saidina Ali alikuwa miongoni mwa hao. Kundi la pili ni wale wagonjwa, watu wazima, wenye vilema na wasioona na mafakiri ambao hali haikuwaruhusu wao kuweza kuondoka. Kundi la tatu lilikuwa ni wanawake, la nne lilikuwa ni watoto wadogo. Kundi la tano ni wale walioasi, na kundi la sita ni wale wanafiki. Haya ni makundi yalibakia Madina. Sasa Ali yeye alibakishwa miongoni mwa watu ambao walibakia pale kwa jukumu kubwa la kusimamia jamii yake, watu wake Mtume salama, kwa sababu Ali ni katika Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Pakatokea fitna kwa hawa wanafiki kwa Saidina Ali, na akaona haiwezekani, kwa nini kanibakisha Mtume salama? Kwa hiyo ikabidi amfuate huko huko waliko, ambao ameshatoka Madina akamfuata. Baada ya kumfuata kumuona, ndipo akatoa malalamiko yake. Mtume salama akamwambia, ya Ali, ala tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, ewe Ali, wewe huridhiki bwana, huoni ni jambo zito kubwa ambalo wewe unalo, kwamba wewe umekuwa kwangu mimi kama ile daraja ya Haruna kwa Musa, isipokuwa kwangu mimi tu kuna utume baada yangu, lakini nafasi hiyo umepata, hujaridhika kwenye nafasi hiyo. Kwa hivyo hadithi hii ndiyo ambayo tunaita hadithul manzila, ikajengewa hoja kwamba haya, mstahiki wa uongozi alikuwa ni Saidina Ali, kama ambavyo Mtume akasema la tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, illa isipokuwa la nabiyya ba'di, ila annahu la nabiyya ba'di, isipokuwa mimi hakuna mtume baada yangu mimi. Kwa hiyo hadithi hiyo akaichukulia hivyo, tukaanza kutoa majibu katika darasa iliyopita. Takribani tulitoa majibu kama nukta tano. Nukta ya kwanza tulisema kwamba Harun alayhi salatu wasalam, dai lao hilo kwamba Musa na Harun, na Musa alipoondoka madarakani, alipofariki, na maana Harun alichukua nafasi. Hili jambo si kweli, kwa sababu Musa na Harun, aliyekufa mwanzo hakuwa Musa, alikufa mwanzo alikuwa ni Harun kwa mwaka mzima, ndio baadaye anakuja anakufa Musa. Kwa hiyo sasa kama nafasi yake Musa ichukua na Haruna, Haruna alikufa kabla Musa akiwa bado madarakani. Kwa hiyo nukta hiyo ikawa haina nafasi katika kujenga hoja kwao kwenye kadhia hiyo. Na nukta pili tulisema kwamba Haruna kubakia kwake Ali katika mji wa Madina na Mtume salama kuondoka kwenda katika ghazwa kupambana kule hakuendani na mazingira ya Haruna kubakia na Musa kwenda kuchukua amri 10 kule ambazo akapewa na Mola wake. Haruna aliambiwa bakie, alinde, awe pale, asimamie jamii, na yeye kambi ile ya jeshi ya wanajeshi wale akae pamoja nao asimamie kuwalinda wale Bani Israeli. Yeye mtume nani Haruna anaondoka, lakini Musa nani na Ali hakuambiwa pale kwamba aliachwa pale kwamba kiongozi asimamie. Yeye aliambiwa bakie kwa sababu ya Ahlul Bait katika watu nyumbani au asimamie pale. Hakuachwa kama ni wali au khalifa pale, hakubakishwa katika mazingira kama hayo kama ilivyokuwa kwa Musa na Harun. Lakini nukta tatu tukasema kwamba kitendo cha Sayyidina Ali kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumweleza vipi mimi nimebakia sikuweza kuondoka, kuna tatizo gani? Kwa hiyo kitendo cha Mtume salama kuzipoza zile fikra zake na kunyamazisha hisia zake na hamasa zake kwa maneno yale aliyosema, ilikuwa ni kunyamazisha na kumuelewesha tu afahamu, si kwamba labda Mtume salama amemchukia Sayyidina Ali, amemwona hafai au amefanya kosa ndo akaachwa. Haikuwa ni kasoro kwake, bali ilikuwa ni nafasi kubwa Kamwamini na yeye katika watu wa nyumba Mtume salama, watu wa karibu. Kwa hiyo familia yake ambayo anaiacha kampa nafasi yeye Saidina Ali aisimamie, kama ambavyo alivyoondoka kule hijra yake Mtume anaondoka Madina, Maka kuja Maka, anaondoka Maka kuja Madina, akamwacha kitandani Saidina Ali, linda hapa. Kadhalika akamwacha pale kwa mazingira hayo. Hayakuwa kumwacha kwake kwamba amempa nafasi ya uongozi asimamie, ilikuwa ni mazingira hayo. Kwa hiyo akampa maneno yale, ala tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, ay uridhiki wewe Ali kuwa mimi kama vile Haruna kwa Musa. Kaondoka pale kamwacha Haruna, na wewe nimekuacha wewe hapo. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo yanajibiwa katika nukta hiyo. Ama nukta ya nne ilijibiwa kwamba inna nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yubqi aliyan khalifatan al-Madina, Ali hakumwacha Mtume sema hakumwacha Ali Madina kama ni khalifa, bali aliyekuwa pale kuna mtu maalum ambaye alichaguliwa kwamba ni gavana pale, hakuwa Saidina Ali ambaye ndiye alikuwa eneo lake. Kwa hiyo hakuachwa kama ni gavana au msimamizi. Kama tunasema hilo linathibitishwa na wengi wataalamu wa sira kama Ibn Jariri wa Ibn Kathiri na wengineo wasiokuwa hao. Gavana aliyokuwa ameachwa pale Madina alikuwa ni Muhammad bin Maslama na hakuwa Ali. Kwa hiyo Ali hakuachwa kama ni gavana pale. Na nukta tano ambayo tulimalizia tukasema, kaifa yumkinu lana an nafahama anna hadha tarka min an-nabi sallallahu alayhi wa Ali manqabatun lahu wa annahu la yanbaghi an yakhruja an-nabi sallallahu alayhi wa illa wa Ali khalifatuhu thumma nara aliyan yakhruju bakiyan khalfa an-nabi sallallahu alayhi wasallam afahimnaha wa lam yafham Ali radiyallahu ta'ala anhu falau kana tarku an-nabi sallallahu alayhi wa Ali manqabatan bihaddin dhatiya lamma kharaja khalfahu wala alima anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yakhruju illa wa huwa khalifatu min ba'dihi. Ni kwamba vipi inawezekana kwetu sisi kufahamu ya kwamba huku kuachwa akako mtume kamwacha Saidina Ali kamba ilikuwa nafasi ni manqabatun lahu, kama ni cheo na hadhi kwake yeye. Wa la yanbaghi an yakhruja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa wa Ali khalifatu, kwamba yeye haiwezekani akaondoka isipokuwa na Ali au ni kiongozi wake. Thumma nara, kisha tunaona aliyan, Ali yakhruju bakiyan, ameachwa kama ni kiongozi, na hii nafasi kubwa kama akaachwa kama kiongozi. Vipi Ali atoke hali ya kuwa analia nyuma ya Mtume Muhammad sallama? Afahimnaha walam yafham Ali radhiallahu ta'ala anhu. Hivi sisi tumefahamu hivyo kwamba aliachwa kama ni kiongozi, alafu Ali hakuwajua kwamba akaachwa kama kiongozi. Kwa nini atoke analia anamfuata Mtume sama? Kama kweli ameachwa kuwa ni kiongozi, ilikuwa inamlazimu kutoka na kulia. Sisi tumefahamu kwamba alikuwa ni khalifa, yeye Ali hakujua hilo. Falau kana tarku nabii sallallahu alayhi wasallam manqabatun bihaddi dhatiya, ingelikuwa kule mtume kumwacha Sayyidina Ali kama ni nafasi, ni hadhi, ni cheo kwa dhati yake, lama kharaja khalfahu Ali asingetoka nyuma akamfuata Mtume salama anakwenda kulalamika. Wala alima anna nabii sallallahu alayhi wasallam la yakhruju illa wa huwa khalifatu min ba'di, angetambua kama Mtume salama hatoki isipokuwa yeye atakuwa khalifa baada yake yeye, angejua hivyo. Lakini kitendo cha Sayyidina Ali kutoka na kumfuata Mtume akiwa ameshaondoka mji wa Madina, ni wazi kwamba hakumwacha kama kiongozi kama ambavyo wanavyodai wao Shia, sio sahihi. Nukta ya sita ambayo ndiyo tunaingia leo, anasema inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama istakhlafa ghaira Ali ba'dahu fa innahu ba'da ghazwati Tabuk kharaja ila hajjati alwada wa kana Ali fil Yamani wa lam yatruk Aliyan fil Madina. Anasema Mtume Muhammad sallallahu istakhlafa ghaira Ali ba'dahu, alimweka kwa kiongozi pale Madina asiyekuwa Ali baada yake. Fa innahu ba'da ghazwat Tabuk, kwani yeye Mtume baada ya vita vya Tabuki, yeye Mtume Muhammad sallallahu baada ya vita vya Tabuki kharaja ila hajjati alwada, alitoka kwa ajili ya kwenda kwenye hija ya kuaga, hijjati alwada, hija yake ya mwisho. Wa kana Ali fil Yamani, Ali alikuwa ni gavana huko Yemen.
Walam yatruku Aliyan fil Madina, Ali hakuwa ni gavana Madina, alikuwa huko Yemen huko. Amma tashbihu nabii sallallahu li Ali bi Haruna, ama kule kufananisha Mtume salama kumfananisha mtu Ali na Haruna, fanaqulu, tunasema inna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakika Mtume Muhammad salama shabbaha Aba Bakr wa Umara, alimfananisha Abubakar na Umar bi a'zami min Haruna, alimfananisha Abubakar na Umar kwenye tashbihi ambayo inaonyesha ina utukufu zaidi kuliko mfananisho alimfananisha Ali. Alimfananishwa Abubakar na Umar, inaonyesha wazi daraja yao, hadhi yao kwa walifananishwa ni kubwa zaidi kuliko mfananisho alifananishwa Ali kwa Harun. Fa fi ghazwati Badrin, katika vita vya Badri, lamma kanat qadhiyatul asra, ilipojitokeza ile kadhia ya wale mateka, tuwafanye nini mateka? Wakaanza kushauriana maswahaba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wastashara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Aba Bakrin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtaka ushauri Abu Bakari, faraa an yafua anhum, Abu Bakari akasema bora we Mtume uwasamehe hao mateka, uwasamehe. Wa an yufadiyahum qaumuhum, na badala yake watu wao hao mateka watoe fidia, kuwatolea fidia hawa mateka, yani awasamehe na badala yake wa yufadiyahum qaumuhum, awachukue yani watu wao hawa mateka watu wao watoe fidia kwa ajili ya watu wao hawa bas, lakini wasamehewe wasifanye chochote. Waraa Umar, Umar yeye alipoulizwa, aliposhauriwa, yeye akaona an yaqtulahum, hakuna jinsi, akamwambia Mtume sema waue tu hao, hawana maana, waue. Ilikuja lugha hiyo moja kwa moja, waue. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardi. Aya ilishuka hii baada ya maamuzi ambayo ilitokezea. Aya zikashuka zikaonekana kwamba zimekwenda sambamba na fikra aliyokuwa nayo Umar, kwamba Mtume salama haiwezekani kwa mtu yoyote kujifanyia mateka wakati bado hajakuwa na nguvu ya kutosha katika utawala wake, bado ni dhaifu, itakuwa ni jambo zito. Ila uwe na nguvu na umeimarika, unaweza, kwa sababu uko vizuri, lakini bado hali tete, basi ni vyema wakauliwa tu, hakuna kuachia. Nguvu huna, watazidi kupata nguvu kumiza wewe. Ilikuja hivyo, lakini rai ilipita ile. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam li Abi Bakr. Sasa baada ya mashauri hayo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Abu Bakar, inna mathalaka, akamfano wako, mfano wako ya Bakari, kamathali Ibrahima yauma kamathali Ibrahima yauma qal, ni sawa na Ibrahim siku ile aliposema, Rabbi, e Mola wangu, innahunna adlalna kathiran minan nasi, ya Rabbi, yakahawa masanamu wamewapoteza wengi miongoni mwa watu. Faman tabi'ani fa innahu minni, basi yote atakayenifuata mimi basi huyo ni katika mimi. Waman asani, na atakayeniasi mimi, fa innaka ghafurur rahim, we Allah ni mwingi sana wa kusamehe. Kauli hiyo inafanana na kauli ya Abubakari, wasamehe na watu wao watoe fidia. Kwa akamfananisha na maneno ambayo Allah anayesema kupitia lisan Ibrahim alayhi salatu wasalam, rabbi innahunna. Allah anatuambia Ibrahim alisema, e Mola wangu, hakika hao masanamu adlalna kathira minan nasi, wamewapoteza wengi miongoni mwa watu. Faman tabi'ani, basi yeyote katika hao atakayenifuata mimi, fa innahu minni, huyo ni katika mimi. Waman aswani, atakayeniasi mimi, fa innaka ghafurur rahim, haka wewe ni mwingi wa kusamehe na mwenye huruma sana.
Ibrahim aya nambari 36. Wa mathalaka kamathali Isa idh qala, na pia mfano wako mwingine wa Bakari ni kama vile Isa aliposema, in tuadhibuhum fa innahum ibaduka, ikiwa utawadhibu hao basi hao ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, aka wewe ni mwenye nguvu na mwenye hekima na busara kubwa katika nguvu zako. Kwa hiyo rai ya Abubakari ameifananisha na hawa wawili, nao ni nani? Mtume Rasul kule kafananishwa na nabii Ali, kafananishwa na nabii ambaye ni Harun, lakini Abubakari kafananishwa na Rasul ambaye yuko juu ya nabii ambaye ni Ibrahim, tena ulul azmi minar rusul, Ibrahim alayhi salatu wasalam, katika kauli zote hizo mbili ambazo zimezungumzwa. Lakini njoo kwa Nabii Isa ambaye ni katika ulul azmi na rusul, ni miongoni mwa hao, naye alisema hivi, in tuadhibuhum fa innahum ibaduka, ikiwa utawadhibu hao, hao ni waja wako. Wa in taghfir lahum, ikiwa utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, aka wewe si kwamba kuwasamehe umeshindwa, la, Mola wewe mwenye nguvu, lakini una busara katika nguvu zako. Yani lugha ina kuwaombea zaidi na kuonea huruma zaidi ndio kitu ambacho kimechukuliwa. Mahali shahidi ni ile hisia ya mapenzi na huruma kwa wale viumbe. Kadhalika Siddiq ameonyesha kuwa na mapenzi na huruma sana kwa wale watu. Hawa watu bwana waachiwe, wasiuliwe, wasamehe, lakini watu wao watoe fidia kwa watu wao hao. Kamfananisha na lugha hizo mbili, in tuadhibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Kwa hiyo lugha hiyo inaonyesha hisia ya mapenzi na huruma, ndivyo alivyokuwa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo kafananishwa Siddiq na daraja ya mtu aliye juu kuliko Harun. Basi kama kupitia hilo umefahamu tu wa khalifa, basi khalifa ni Abubakar. Sayyidina Ali kafananishwa na Haruna, ala tarda an takuna minni manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, kwa Haruna, lakini huyu kwa Mtume Ibrahim na Mtume Isa alayhi salatu wasalam. Thumma iltafata ila Umar, kisha akageuka kwa Umar, faqala, akasema ya Umar, ewe Umar, inna mathalaka mithlu Nuhi, mfano wako ni mfano Nabii Nuhu. Lamma qal, aliposema Nabii Nuhu, rabbi, e Mola wangu, la tadhar ala al-ardi min al-kafir dayyara, e Mola usiache katika ardhi hii, usiache, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, katika ardhi hii makafiri hasa wasibakie, wasiwe na aina yote ya mji au kituo pa kuwepo, wote wauliwe mbali. Yani Nuhu ameomba dua ya Rabbi, ardhi hii dunia yetu tulikuwa nayo, yeyote ambaye hakuamini wewe, anakuasi, hakupinga, hakutambui huyo, ya Rabbi, la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kabisa wasiaswa katika ardhi waondoke. Hiyo lugha hiyo, hakuna huruma hata kiduchu, hafaya. Ndo fikra ya Omar, waue hafaya. Na wote hawa si kwamba labda wanasema hayo ni watu watukutu, mapenzi yao makubwa kwa Mola wao yametengeneza hisia hiyo. Kwa nini wewe Mola uasi wakati wa bila wewe hawana maisha? Bila wewe hawakusinge kuwepo na wanaishi, wewe ndio umemfanya waishi, nguvu kila kitu wa wewe, neema zote ni wewe, vipi wanakuasi? Hawafai hawa. Na hawa mateka wasilimu wakubali Uislamu kwa sababu ni haki, walinganiwe, wamekataa wauliwe, wafai. Ile ndo hisia za Omar zimfanana na hisia za Nuhu katika kadhia hii. Nuhu nambari 26. Wa mathalaka, na mfano wake Omar, mithlu Musa, mfano wa Musa, lamma qala, aliposema Musa, rabbana, e Mola wangu, innaka ataita fir'auna wa malaahu zinatan wa amwala fil hayati dunya, hakika e Mola wangu Akawewe umempa Firauna na watu wake wote, umewapa nini? Zinatan, mapambo, starehe za hapa duniani, wa amwalan, na umewapa mali nyingi, fil hayati dunia, katika ulimwengu huu tunaoishi duniani. Rabbana liyudhillu an sabilika, umewapa hayo, mwisho wake imekuwa wao sasa imekuwa ni sababu ya kuwapoteza watu kwenye njia sawa. Rabbana, e Mola wangu, ithmis ala amwalihim, e Mola futilia mbali mali zao, futilia mbali, hilikisha, teketeza, ondosha zisionekane kabisa katika macho. Itmis ala amwalihim fatamasna ala a'yunihim, tukafuta hakuna kuona tena. Kwa hivyo itmis ala amwalihim, ondosha mali zao, yani zisionekane hasa, sio anyang'anye yule apewe mwingine ukalingana. A, kama ilivyokuwa kwa Haruna, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamzamisha yeye na mali yake chini ya ardhi, na hawa wateketeze wao na mali yao. Rabbana itmis ala amwalihim washdud ala qulubihim, e Mola zitie uzito nyoyo zao, zifunge nyoyo zao. Fala yu'minu, wasiamini. Yani subhanallah, anaomba washdud ala qulubihim, zifunge nyoyo zao kabisa. Fala yu'minu, wasiamini, hata yarau adhab alalim, mpaka watakapoiona adhabu kali. Wasiamini mpaka watakapokufa wakaiona adhabu kali. Waamini baada ya kuingia katika adhabu. Kwa hiyo hiyo ndio dua na maombi ambayo ikayaomba Nabii Musa kuomba kwa Allah juu ya watu wake hawa. Rabbi inni maghlubun fantasir, Rabbi, ya Rabbi, mimi nimeshindwa, naomba nusura yako ya Rabbi. Nabii Nuhu anasema maneno hayo. Kwa hivyo nukta muhimu ya kuzingatia, Omar kafananishwa na Nabii Nuhu. Nabii Nuhu ni miongoni mwa ulul azmi na rusul. Omar kafananishwa na Nabii Musa. Nabii Musa ni miongoni mwa ulul azmi na rusul. Katika fasbir kama sabara ulul azmi na rusul, basi ni hao mitume watano: Ibrahim, Isa alayhi salatu wasalam, Nuh, Musa wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo wamefananisha na watu wawili wa wanne hao. Haya, yule Ali kafananishwa na Harun, si katika ulul azmi na rusul, si katika rusul, ni nabii. Sasa mazingira ambayo Musa na Nabii Nuhu walikumbana nayo na jamii zao, namna walivyofanya kazi kubwa ya dawa na matabu walipambana nayo na ugaidi watu wao, mwisho wa siku dua kama hizi ziliombwa kwa wao. Yunus aya nambari 88. Fashabbaha Aba Bakarin bi Ibrahima wa Isa, kamfananisha Abubakari kwa Ibrahimu na Musa. Washabbaha Umara bi Nuhi wa Musa, kamfananisha Abubakari kwa Ibrahimu na Isa, ikamfananisha Umari kwa Nuhu na Musa. Ulaika, hao wote, min ulil azmi na rusul, ni katika wale mitume waliopata tabu sana, waliofanya kazi ya ziada katika utume wao. Wahum khairul bashar, na hao ni viumbe bora baada rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wahum afdalu min Harun, na hao ni bora kuliko Harun bidarajatin, kwa daraja nyingi sana. Salawatullahi wasalamu alaihim ajma'in, rehma na amani kwa wingi sana ziende wao wote hao. Falaisa tashbihu nabii sallam li Ali bi Harun, haikuwa walimfana kufananisha mtume kumfananisha Ali na Haruna bi afdala au bi a'zama min tashbihi nabii sallam li Abi Bakar wa Umara bi Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh. Haikuwa kufananisha mtume kumfananisha Ali na Harun kwamba kufananisha huko ni bora zaidi na kuko juu zaidi kuliko kumfananisha mtume Abubakari na Umari kwa Ibrahimu wa Isa, kuliko kumfananisha mtume Abubakari na Umari kufananisha kwa Ibrahim, Isa, Musa pamoja na Nabii Nuh.
Kwa hiyo wazi kwamba jawabu kuhusiana na hadithul manzila ambao wao wanaitumia imejibiwa na hakuna shaka yote. Shubha hii iwekwe pembeni, itafuta hoja nyingine. Hii si hoja ya kuitegemea na kuchukua ukasema Ali alifaa kwa kiongozi kwa sababu ya mazingira haya ya Mtume Sallam aliposema ala tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Haiendani kabisa kwa nukta hizo ambazo tumezieleza na kujibu takriban ni nukta 6 kwenye hoja yao hiyo waliojenga, na zote nukta madhubuti nzito. Wanachuoni hawa wamejaribu kutuchanganulia na kutukaza sisi tufahamu, na ukishafahamu basi tulize imani yako na msaidie mwenzako asiingie katika shubha hii akayumba na hatimaye akaafikiana na wao Mashia kwamba Abubakari amedhulumu nafasi yake, Umar kadhulumu nafasi yake, Uthmani kadhulumu nafasi yake. La, usiingie katika mlango huo, sio sahihi kabisa. Waislamu walimchagua Abubakari ni sahihi, kafuata Umar ni sahihi, kafuata Uthmani ni sahihi, kisha Ali na akafuata. Kwa hivyo sisi tuko hapo na ndipo tunapoona sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na ufahamu wa wema waliotangulia. Ya Rabbi, na sisi tujalie kuwa miongoni mwa wafuasi wema wa Mtume salama na wema waliotangulia waliokuwa nyuma ya Mtume Muhammad salama na waliowafuata. Allahumma amin, amin, amin. Kuingia nukta nyingine, al-mabahath al-khamis, sehemu ya 5, ayatu dhawil qurba. Pia kuna aya ambayo imegusia neno qurba. Qurba ni katika maneno tata, imma qurba kwa maana ya kuwa karibu, au qurba kwa maana jamaa katika ukoo. Sasa wao kwa sababu wanalivutia jambo kwao, basi hii aya dhawil qurba imewafanya watengeneze uhusiano kwamba naam, uongozi hasa haustahiki kwa kwenda kwa Bakari, ni kwa Ali, kwa sababu hii aya inazungumzia dhawil qurba. Tuiangalie aya hii na kisha tuangalie namna gani ilivyojengewa hoja na namna gani wanazuoni walivyotusaidia katika kuelewa na kufahamu vizuri aya hii. Anasema wa hiya qaulullahi tabaraka wa taala, hiyo ni tamko lake tukufu Allah tabaraka wa taala aliposema katika surati Shura, dhalika alladhi yubashiru Allahu ibadahu, dhalika alladhi yubashiru Allahu ibadahu. Hayo ndiyo imekuwa sababu ya hayo Allah kuwapa bishara, kuwabashiria bishara njema waja wake, alladhina amanu, walioamini, waamilu salihati, na wakafanya matendo mazuri. Qul, sema Muhammad, hapo ndo penyewe mahalu shahid, la as'alukum alayhi ajra, mimi sikuombeni kwa jambo hilo la kulinganieni kuja kwa Allah, sikuombeni malipo. Illa almawaddata fil qurba, ila nakuombeni tu mapenzi, nyinyi kunipenda mimi, ili iwe ni sababu ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine illa wanatafsiri mawaddata, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa mimi nakuombeni nyinyi mapenzi kwa jamaa zangu. Waman yakhtarif hasanatan nazid lahu fiha husna, na yeyote ambaye atakayejitahidi akatenda jambo jema, nazid lahu fiha husna, tutamzidishia zaidi katika jambo hilo wema zaidi. Inna Allaha ghafurun shakur, Allah ni mwingi wa kusamehe, tena yani mwingi wa kusamehe, shakur, na mwingi wa kulipa. Shukurani kwako ni kulipa.
Fa inna Allah shakirun alim, ni mwenye kulipa, anashukuru kwa maana anakulipa wewe, anakupa wewe, unatoa shukrani kwa ulivyopewa, lakini yeye shakirun kwa kweli ni kukupa, kukupongeza kwa kile ambacho umekifanya. Sura namba 23. Qalu, wanasema inna an-nabiy sallallahu amara an-nasa bimawaddati qarabatihi, kwamba Mtume salama ameamrisha watu wawapende jamaa zake. Baadhum yanqul ijma' ala annaha fi qurba ali Muhammadi wa hadha ghairu sahih. Wengine wanachukua kwamba ijmaa ya hapa inakubaliana kwamba hayo ni mapenzi kwa watu wake Muhammad tu, na hili jambo sio sahihi. Fal hadith akhrajahu al-Bukhari fi sahihi. Hadithi ifuatayo yatuweka wazi tufahamu maana ya kalima hii la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Fal hadith akhrajahu al-Imam Bukhari fi sahihi an Sa'id ibn Jubair qala su'ila Ibn Abbas, aliulizwa Abdullah ibn Abbas an qawli Allahi tabaraka wa ta'ala qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Faqult, ay Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair sasa nikasema illa an tawadduni fi qarabati, isipokuwa nyinyi mkinipenda mimi kwa jamaa zangu. Faltafata ilayya Abdullah ibn Abbas, akageuka kwangu mimi Abdullah ibn Abbas. Waqala Abdullah ibn Abbas akasema, ajilta, umefanya haraka. Fa wallahi ma min batnin min butuni Quraish illa wali Muhammadin fihim qurba, na hapa kwa Allah hakuna tumbo miongoni mwa matumbo ya Makureish isipokuwa tumbo hilo Muhammad sallam ndani yake anao jamaa. Kama wanakusudia hivyo basi ya mtu wote anao jamaa. Faqala illa an tasilu ma baini wa bainakum fi qarabatin min qarabatin, isipokuwa nyinyi mkiunganisha baina yangu mimi na baina nyinyi katika ukaraba, karibu, yani kuunganisha, tuunge, tupendane, tusitengane na tusizitupe familia zetu. Kauli hiyo ameonekana Abdullah ibn Abbas kuikataa kwa maana kuihusisha kwa wale tu wanaotokana na Muhammad moja kwa moja. Mtume anahusika na watu wote. Chini hapo katika maelezo namba 3 anasema nabaha akhi alqari, nabihi akhi alqari, kidogo mzingatia kwa makini ndugu yangu msomaji, ila anna ibn Abbas, ya kwamba Abdullah ibn Abbas sahabiyun, ni sahaba alimun jalil, ni mwanachuoni mtukufu sana, bahrun fil ulumi, ni mtu alibobea katika taaluma na elimu kubwa sana. Daa lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa du'aahu mustajab, wa du'aahu mustajab. Mtume sama akamwombea dua Abdullah ibn Abbas na dua yake imejibiwa, bi an yuallimahu Allah ta'ala at-ta'wila wal hikma, Allah ampe ta'wil, ampe elimu ya ndani na ampe busara kubwa katika elimu hiyo. Wakad ujiba duauhu sallallahu alaihi wasallam, dua yake hakika imejibiwa. Wa huwa aidan min dhawil qurba, na yeye ni katika jamaa wa karibu. Ibnu ammi nabii sallallahu, ni mtoto wa ami yake Mtume Muhammad sallallahu. Walam yamna'hu hadha min ta'wil al-aya ala wajhiha as-sawabi kama amarahu Allah ta'ala, pamoja na kwamba yeye ni miongoni mwa watu wa karibu, tena mtoto wa ami yake Mtume, haikumzuia ukaribu wake huo akashindwa aya kuipeleka katika sehemu sahihi ya tafsiri. Kwa akamkosoa sivyo hivyo. Kama unakusudia hivyo basi Mtume kila tumbo la Makureishi yeye yumo anahusika. Kwa hivyo haombi mapenzi kwa jamii yake au kwa watu wake. Mitume wote hakika hakuna lilingania katika ujira, Lakini wewe ukitengeneza mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume salama, basi umeshakuwa karibu na Allah. Hilo lielewe. Kila ukipenda Mtume salama, maana yake umesogea kwa Allah tabaraka wa taala, kuridhiwa na kukubaliwa mambo yako yote, kwa sababu wewe unachokifanya ni kile kile. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, nifuateni mimi. Kwa hiyo anataka watu wamfuate yeye, lakini pia na waunge koo zao, usizikate hata ijapokuwa wao wame Waislamu, jamaa zao bado hawajakuwa hawajasilimu, usikate ukoo kwa hao, bado unga ukoo kwao. Kuna faida kubwa sana. Waqala tabaraka wa taala an Rasulillah sallama, na akasema kwa kuhusiana Mtume Muhammad sallama, qul ma as'alukum alayhi min ajrin, mimi sikuombeni kwa jambo hilo ujira wote. Wama ana minal mutakallifina, nami si miongoni mwa wadanganyifu. Mimi si katika wadanganyifu, yani sijilazimishi mambo kuyaleta ili nikusemeni uongo. Mimi si katika wadanganyifu bwana, si katika wazushi. Na nilisema mimi lile ambalo nimeambiwa na Mola wangu niliseme, lakini situngi langu nikakupeni nyinyi kwa maslahi yangu binafsi, la, kwa sababu wala tamnun tastakthir, uslubu ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir, na kwa Mola wako tu kuwa na subira. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, sijakuombeni mimi yote katika ujira isipokuwa hiyo ni kwa ajili yenu wenyewe, ni kwa maslahi yenu wenyewe, hakuna lolote katika hilo. Waqala wama tas'aluhum alayhi min ajrin illa huwa wama tas'aluhum, ukuwaomba wao ujira wote, in huwa illa dhikrun lil alamina, haikuwa hayo isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Waqala ta'ala, na Allah akasema, qul ma as'alukum alayhi min ajrin illa man shaa an yattakhidha rabbihi sabila, mimi sikuombeni malipo isipokuwa anayetaka ajitengenezee njia salama kurejea kwa Mola wako, maana amini tu basi, sitaki malipo kwa nyinyi. Furqan aya nambari 57. Wal Qur'an yusaddiqu ba'dahu ba'dan, na Qur'ani yenyewe kwa yenyewe ina tiana nguvu yenyewe kwa wenyewe. Wala yunaqidhu ba'dahu ba'dha, wala haipingani yenyewe kwa yenyewe, inakubaliana yenyewe kwa yenyewe, maana aya zake zinakubaliana na wala hazipingani hata kidogo. Kama qala ta'ala, kama Allah aliposema, walau kana min indi ghairi llahi, ingelikuwa Qur'ani hii inatoka kwa siku Allah tabaraka wa taala, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, ndani yake mngeona migongano mingi sana, lakini kwa sababu maneno ni ya Allah moja kwa moja, hicho kitu nyinyi hamkioni. Fala yumkin idhan an yanus Allah fi kulli hadhihi alayat ala anna nabiy sallallahu alayhi wasallam la yasalu ajran wa yakunu hadha halu ikhwanihi al-anbiya, thumma yati ba'da dhalika biayatin tunaqidhu hadha kullahu fataqulu huwa yasalu ajran wa huwa mawaddatun qarabatihi. Kwa hivyo haiwezekani, fala yumkin idhan, kwa hivyo haiwezekani an yanussa Allah fi kulli aya, kueleza Allah kwenye kila hizi aya, ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yasalu ajran, tumesema haombi malipo, wa yakunu hadha hali ikhwani al-anbiya, ikawa hali hii ndio hali ya ndugu zake mitume. Ikiwa yeye hakuomba ujira, basi hata ndugu zake waliopita mitume hawakuomba ujira. Thumma yati min ba'da dhalika biayatin tunaqidhu hadha kullahu fataqul, kisha ikaja aya nyingine ikawa inapingana na aya zote na ikasema hivi, huwa yasalu ajran, yeye anaomba malipo, wa huwa mawadatu qarabati, naye anataka malipo yenyewe ni nyinyi kuwapenda jamaa zake wa karibu basi. Fa nabii sama la yasalu ajran, tusema haombi malipo. Fa kaifa yad'una an-nabiy sama yaqulu lahum, vipi wadai kwa mtume anasema kwamba wao as'alukum ajran wa haidan wa huwa an tawaddu qarabati abada, na kuombeni sikuombeni malipo isipokuwa tu jambo moja tu, ni kuwapenda zaidi qarabati abada. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. An-nabiy sallallahu la yasalu ajran wa jami'u al-anbiya alladhina arsalahum Allah tabaraka wa taala, Lam yasalu qaumahum ajra, tunasema hakuomba malipo kwa watu wake katika kulingania, bali mitume wote waliotangulia kabla yao ambao Allah amewatuma tabaraka wa taala pia hawakuomba malipo kwa watu wao. Kadha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hizo aya ambazo zinatiririka chini zinaonyesha wazi hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa mitume waliotangulia alayhi salatu wasalam. Inshallah taala tufike hapo leo, tuendelea na sehemu iliyobakia katika darasa tunayofuata. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khaira.